Nikamtoa hapo chini, nikamweka kwa bed, nikamtolea tena nguo hivyo. Nini akaanza kubreathe. Hataki kuniangalia kwa sura, like nashindwa kwa nini mbaya na yeye. Kitu kani hit tu mara moja. Yaani venye naona kwa movie venye watu kufa ndio kitu niliona pale hivyo. Nikasimama na nikaenda nikapiga wall hadi makuza yangu hapo ndani walikuwa wamedoze. Sasa unajua naogopa kufinya tumbo yake juu najua mtu huyu yuko ndani. Lakini natamani nifinye ile venye naonanga watu wanafinyanga mtu arudi hai.
First aid.
Ninakataa, hataki kuniangalia, nikamshika shingo na nguvu. Aniangalie kwa macho amekataa kama roho yake inakatika. Ile kwenda kumkiss ile kumpea hewa ya mwisho ile akili yangu iliniambia nimfanyie hivyo. Nilikuwa nadhani sasa itafungwa. Unajua sikuwa na inhaler. Unaona? Nilikuwa naona ni kama itamfunga kifua. Kumfanya hivyo venye alikuwa anataka lips yangu na yeye ipatane tu hivyo. Nilisikia tu venye ziliachana tu hivi kama movie na nika sense huyu dem amekufa.
Hello guys, welcome to Talk with V, where we get personal experiences from people from all walks of life. With me is a guest who is willing to share his journey and how his girlfriend died in his own house. Welcome. Karibu kwenye show.
Asante sana.
Tuambie jina na mahali umetoka.
Mimi naitwa Chris, Chris wangu. Anatoka Dandora. Sema hivyo.
Umezaliwa wapi?
Nimezaliwa Coast na nimelelewa Ruiru, alafu after my mom passed away tulienda tuka relocate Homa Bay.
Life imekuwaje ukigrow up?
Ni tough juu nimegrow na dad na pia sikuwa tukuwa nasikizana naye poa, so ni tough juu saa zingine tulikuwa nakosana naye, naenda nakuwa kwa street like 4 years narudi. My mom alipass kitambo tukishatoka Coast nikiwa na 9 months. Sa after tukutoka Coast juu dada alikuwa tulikuwa naishi Mombasa, mimi nimezaliwa Coast. Dada alishikwa akakaa Coast akashikwa 2 years. Sasa venye nilishikwa nikiwa bado ni mdogo, my mom alikuwa na mimi bado tukiwa wadogo, tuka relocate to Ruiru ndo juu hakuwa na mtu anaweza tusaidia mom. Sasa tukatoka Ruiru, mama akarudi home ndo akapass, ndo dada
Na hiyo ilikuwa mwaka gani? Mamako alipass mwaka gani?
2000.
So life yako imekuwaje ukilelewa na baba yako peke yake? Challenges za kulelewa na single father zimekuwa gani?
Ni amsikizani, saa zingine ukitaka hii hawezi kupea, ukitaka hii akupei, sana inabidi uone venye unaweza jisaidia wewe kimwewe. Nikagrow nikafika kitu kama 8 years. Yeah, ndo tukaanza ku part ways. Sasa nikiwa barobaro nikienda street napatana na mavijana size yangu, napotea tunakaa hivyo. Nilikuwa natokanga hadi Homa Bay na kuja huku. Konda akiniuliza uko na nani kwa gari, nadanganya ati mama ako mbele. Sasa hivyo najipata Nairobi huku. Ako tena street hivyo, tena napata nimesaidiwa tena nikaeka kwa gari nikaenda. Tulirudiana na dad ni siku alijua nakujanga Nairobi. Alipata namba kwa mfuko yangu nikiwa hizo age. Siza kifua day fulani, siza akashindwa na hii namba imetoa, huyu kijana ametoa namba wapi? Juu hizo enzi sikuwa naweza kuwa na namba 8 years, 9 years.
Namba ya nini?
Namba ya simu. Sasa akapea dad, dad akapiga simu, akaambiwa huyu kijana alikuwa huku Nairobi, tumekaa na yeye 2 days, nikamweka gari akakuja huko.
Ilikuwa namba ya simu ya nani?
Ya huyo jamaa nilikujanga huku.
Ulienda Nairobi ulipatana na mtu ukaishi na yeye siku mbili?
Yeah, nilikuwa natokanga Nairobi nakuja si mara moja. I used to do it. Yeah.
Sasa ukikuja Nairobi unaishi wapi?
Sinakuja nakuwa tu like kijana juu nilikuwa myoung bado mtu anaweza anakutrust, mtu anakuangalia, si kwa vile mchafu niseme hivyo.
Kwa street.
Nilikuwa tu mtu anajua huyu kijana ametoroka kwao, yani ukiniona tu hivi. Yeah.
So hiyo siku mtu akakupea namba like kwa nini?
Yeah, akanichukua, alinipata kana nalia kwa barabara. Akanichukua tukaenda tukakaa, alikuwa mzae, alikuwa anatoka Bondo. Hata siwezi mkumbuka kwa kitambo. Kanipeleka kaa naye 2 days, akaniweka tena kwa gari Otange hadi Homa Bay. Sasa kuniacha Homa Bay, sikuwa najua hiyo namba aliweka kwa mfuko actually. Nilipata kama sisi bado alikuwa bado msichana na anasoma soma, yeye ndo alikuwa mstrong juu si ni watu wawili. Sasa day fulani akifua akapata hiyo namba akapea dad. Dad kupiga hiyo namba aliamini ati nakujanga Nairobi. Alisema hata wai nipiga tena, na hapo ndo tulianza kunini kusikizana na yeye na nika change niseme.
Ulipelekwa shule?
Yeah.
Ukitoshanaje? Hiyo saa yenye unakuja Nairobi hauko shule nini?
Nilikuwa nakuja, nilikuwa nasoma kana toka, nasoma kana toka, nikipewa exam nilikuwa na kasi number 3, number 2. Yeah, hata kama kwenda shule raima hizo enzi.
Primary school. Uli manage kumaliza mpaka class 8 na high school?
Yeah, nilimaliza. High school ndo sikumaliza.
Life ikakuaje after primary school?
After primary school Siku manage kuendelea, nikasema nikuje nianze kuhustle. Nikaenda Homa Bay, nilikuwa nauzianga jamaa kuku, alikuwa na hoteli kubwa. Sasa yeye alikuwa anachukuanga kuku, tunakata, tunatoa vitu za ndani, tunazipack poa, tunapeleka kwa hiyo nini. Sasa hivyo nika hustle na yeye kiasi, hakuwa analipa poa, nikatoka nikaanza kuuzia mtu mbao, hizi mbao, hizi seedling, nikamsaidia pia, hakuwa analipa poa. Nikatoka nikafanya kazi ya chipo, kuuza chipo kwa street. Street nilikuwa nauza fiti. Sasa Homa Bay pia sikuwa nalipa tu poa. Nikajaribu mjengo ikakataa, ndo nikapata opportunity ya kukuja Nairobi. Nilikuja kama mtu wa kufanya panel beating. Anko wangu akakataa, nika switch to kwa kazi ya mbao. Nika hustle, nika hustle kuanzia 2018. Nika hustle 2018 bado napata life yangu ikakuwa ngumu, napata najifunza kazi kana narudi home. Juu hakuna mtu hakuwa anaweza ni host vizuri. Kaa bado sikuwa nimeshika nyumba. Nafanya kidogo one month narudi home. Mungu akanisaidia nikachukua nyumba yangu, nikajitahidi nikamaliza hiyo course yangu, ikaanza kunilipa. Kakuja hivyo COVID ikaharibu maneno, ndo ikifika 2020, tuseme last year, kaanza kudate, nimeanza kumdate 2022 mwezi wa 10. Mi by the way, mi sikuwa najua ni mbigi wangu, alikuwa na baby face sana sana. Sasa mimi anytime nimemuuliza, "Wewe uko na miaka ngapi?" Ati mimi niko 24, niko 23, yani hakuwa ananiambia. But hiyo kitu ilikuwa inaletanga issue kwa relationship yetu by the way. Hiyo kitu ilikuwa inaleta anytime, hiyo ndio ilikuwa tunakoseana tu hapo kwa age. Ah, wewe ni mbigi wangu, wewe ni mdogo wangu, wewe ni mbigi wangu. Ah, familia yenu itanikubali, wewe ni mkubwa wangu, I'm bigger than you, ananiambia hivyo. Sasa mi naogopa kwenda kwenyu, alikuwa ananiambia hivyo. Sasa anytime nilikuwa namwambia nitakupeleka home. Ka God aliplan tutakaa na wewe tutakaa. Mi babangu, ingekuwa mamangu ako hai angenisumbua. Dad naweza ongea naye. Juu mimi nakupenda, nilikuwa namwambianga hivyo. Sasa tukaenda hivyo hadi ball ikajipa ikapatikana. Nikazoea hiyo age yake. Nikashika nyumba like tena nyumba ingine. Umeelewa?
Like ukahama ukaishi kwa nyumba ingine.
Na nikahama. Na nyumba at least naweza ishi na dem. Kuja kuona nyumba yangu na hivyo ndo alikwama na hakuwaienda. For real.
Mkaoana.
Alikuwa na uzanga, alikuwa anafanya, alikuwa na hustle yeye pia. Sasa nikamwambia si rudi home, rudi kwenyu. Saizi hatuwezi oana. Najua ushashika ball, alikuwa na ball by the way. Yeah, hizo enzi. Nikamwambia nitakusupport tu hata kama
So ali get pregnant after mmedate for how long?
tumedate, tumeanza kudate mwezi wa 10, akapata ball mwezi sijui ni katikati ya Disemba hapo.
Life ilikuwaje hiyo wakati mna date? Relationship yake na wewe ilikuwaje?
Ilikuwa poa, si alikuwa dem poa niseme hivyo, alikuwa ananisupport na msupport, alikuwa ananielewa kwa hao madem wote nilikuwa na date wote, sikuwa na dem kama yeye. So that's why niliamua ku put boundaries za madem wengine ni focus na yeye. Yeah. Juu aliwin trust yangu, nikaamua tu nikae na yeye.
So life after mna expect mtoto ilikuwaje?
Life, si venye alikuja sasa nikalipa hiyo nyumba hiyo the same the day alikuja kuishi kuniona yani, akasema yeye aendi, tukaanza sasa kuishi. Sasa sikuwa naweza mforce ati we enda we enda, angejua ati sasa simpendi, unaona. Yeah, sasa nikafocus nikasema tu sawa, kaa tu basi, tutasaidiana na wewe hadi siku utazaa. Tuliplan by the azae like this year mwezi wa alikuwa anafaa azae this year mwezi wa 7. Sasa alikuwa na plan na yeye to save hii mwezi wa 10 tulikuwa tufungue hoteli by the way, hiyo area Eastleigh. That's our plan. Plus brother yake alikuwa anafanya atusaidie. Yeah. Sasa tumepush life ikakuwa hard, najaribu lakini alikuwa na kismat, nikienda na hatuwezi kosa do ya rent sikosi, life tunakula vitu fiti. Sikuwa najua like life yake ni short kwa hii world. Yeah. Sa na hizo enzi ndo bado hiyo asthma ilikuwa imemrudia. Yeah. Kuna dawa nilikuwa naambiwa nisimpee zile yuko na ball. Sa naambiwa nisimpe dawa fulani. Sa I used to buy Panadol kila siku kila siku, like saa zingine napelekea sindano, unaona? Hiyo kuna yenye ilikuwa nadungwanga hapa hivi. Sasa ikaenda hivyo ikaenda hivyo, nikabaki sasa lonely, siendi job, do imepotea, like anatakiwa na do, unapata mimi napata do ya kukula tu hiyo siku, siwezi pata ya kumpeleka hosi. Kipigia rela kuna mtu anashika simu, yeye pia Akikwambia venye kwao huko back venye wanakaa, anakwambia mi niko na relative ako na do, lakini they won't help me. Unaona? Sasa tulikuwa na ile uchovu ya alikuwa na mama, hakuwa na hakuwa anatoka, alikuwa anatoka kwa family iko chini niseme.
Alikuwa na wazazi na alikuwa anamsaidia.
So unapata rela wao wengine walikuwa na do, but wako wanasikizana huko kihome. Kuna venye walikuwa wametengwa cause baba yao alipass 206, aliniambianga hivyo. Sasa hiyo ndo life tulikuwa naishi. Ikaenda hivyo, ikaenda hivyo, siku moja nikampeleka usiku, ikanilemea, ikamfanya usiku day fulani hadi kakauka, na ni mzito, alikuwa dem ako na figa nono kubwa. So unajua huwezi mbeba, unaona? Hiyo kitu inafanyika, kuna mtu anaweza kusaidia, like unabaki unastuka.
Sasa akikoka unaisolve aje hiyo situation?
Nilikuwa nakimbia ikimfanya hata huko chini tukitulia, tunakimbia, naenda namchukulia maji, nakuja namfanyia first aid, namtolea top like yeah, na
Still ako pregnant.
Namtolea like namfanyia first aid hadi arudi fit, unaona? Najaribu kupigia sasa watu wanisaidia wanipe do, like hakuna mtu anakusaidia, job pia hakuna, unaona? Sasa life ilikuwa hard hizo enzi. Day fulani sasa mwezi wa nne nilikuwa nimeenda, ilikuwa mwezi wa nne tarehe 20. Nilitoka, nilikuwa nimeenda kwa hizi kazi zangu za mbao Utawala. Kena nikafanya kazi, nikamaliza job yangu huko. Huo mzee akaniambia nimsaidie kufungua nini. Bathroom yake ilikuwa imeharibika. Sasa nikufungua nikamsaidia. Sasa nilikuwa nimeweka screw kwa mfuko wangu wa nyumba. Nikatoa wallet, nikaweka hapo juu ya nini, choo venye zifunikwa hivi. Venye niliacha wallet hivyo nilisahau na wallet hapo hivyo. Na hiyo wallet ndo namba za huyo dem alikuwa ameandika namba za relative ya wao wote. Simu yangu ilikuwa hizo enzi ilikuwa imeharibika by the way. Sikuwa na simu. Nikaacha. Nikaenda hiyo siku nasikia tu roho yangu ilikuwa ngumu, ngumu. Kwenda nikarudi kazi, nikalipwa, nikatoka. Nilikuwa nimekaukiwa hizo enzi, hiyo day nilipata punch. Nikasema hii punch, kesho ule mwanamke lazima aende clinic na ido. Unajua sikuwa nimempeleka clinic.
Hiyo wakati ujauzito wake ulikuwa na miezi ngapi?
C5.
Miezi 5.
Nikatoka, nikaenda home, nikampata. Hiyo day alikuwa ananitegea kwa nini balcony. Nikamwambia, nilimbuyia snack. Nikamwambia hebu teremka uchukue hizi snack zako. Nimekubuyia. Juu nilikuwa nafikanga namuita juu sikuwa na kiageni, alikuwa anabaki na kama mahali namtegea, namtegea, akisikia sauti yangu anatoka. Unaona? Nikamwambia teremka uchukue nini zako, hizi snack zako. Juu kila time nilikuwa naendanga nampelekea snack. Akaniambia leo Chris, mimi nasikia vibaya, nasikia mguu wangu leo ni mzito, siwezi teremka. Nasikia hii mguu yangu mmoja imekufa. Nikamwambia si teremke tu please, teremka tu. Nikamforce akateremka pole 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 pole. Akafungua gate, nikampea snacks. Tukakaa naye hapo chini. Tukakaa tukaongea, hiyo kitu ikamfanya. Hiyo kitu tulikuwa tunamfanyanga anakauka na anatoka machozi na ikamfanya nikakimbia tena nikamletea maji, nikamfanyia first aid akarudi sawa. Nikashindwa sana nitatoa do wapi? Niko na hii 500. Na hii 500 tunataka kula na kesho pia lazima aende apande nduthi akienda nini, akienda clinic. Nitafanyaje? Si tukarudi kwa nyumba, si tukupika, nikaenda nikambuyia kienyeji. Hakuwa anapenda chakula za nini za hoteli. Hiyo siku alikula like hiyo kienyeji yote. Hadi akaniambia, mi leo nasikia kukula. Unajua leo tuko wawili, mi na huyu mtoi. Ni nasikia kukula. Nikamwambia nikuongeza, akasema hapana. Tukakaa saa kwa bed tunaongea, tukadoza. Hakuwa anataka kudoza. Akaniamsha saa ngapi? Hiyo saa 9 usiku. Nimpeleke choo. Tukaenda choo, nikampelekea choo, nikamletea hadi maji. Hadi akaflash. Kurudi kwa nyumba hivi, unajua kuna venye hiyo nyumba yangu ilikuwa like tulikuwa tumeka nini nyingine hapa kama meza. Kuna lazima ufungue, mtu mmoja aingie ndo ufunge tena, si unajua venye mtu anaekanga.
Nyumba ilikuwa na space kidogo.
Yeah. Sema hivyo. Sasa kuingia hivi, tukitoka huko tushamaliza kwenda lu, anarudi. Kufika hivi anaenda kudozi hivi, akaanguka, akakauka hivi. Kwenda kuwasha taa hivi, napata kama amekauka, aongei. Nikaanza kumshikilia like aongei, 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 aongei. Namtoa hapo chini nikamweka kwa bed, nikamtolea tena nguo hivyo. Nini akaanza kubreathe. Hataki kuniangalia kwa sura like nashindwa kwa nini mbaya na yeye. Kitu kani hit tu mara moja. Yaani venye naona kwa movie venye watu kufa. Ndio kitu niliona pale hivyo. Nikasimama na nikaenda nikapiga wall hadi makuza wangu hapo ndani walikuwa wamedoze. Nikalia.
Ulikuwa na watu wengine, mnaishi na watu wengine?
Yeah, wawili makuza zangu. Nikalia nikamwambia Mungu, mbona unanifanyia hivi? Mbona unanyang'anya huyu dem hivi? Nikasikia like nilisikia vibaya. Saa zile roho yake inakatika. Nika slap wall hadi nikachoka. Nikarudi sasa nikamfanyia tena. Sasa unajua naogopa kufanya tumbo yake juu najua mtu huyu yuko ndani. Lakini natamani nifinye ile venye naonanga watu wanamfinyanga mtu arudi hai.
First aid.
Ninakataa, hataki kuniangalia. Nikamshika shingo na nguvu. Aniangalie kwa macho amekataa kama roho yake inakatika. Ile kwenda kumkiss ile kumpea hewa ya mwisho ile, akili yangu iliniambia nimfanyie hivyo.
Nilikuwa nadhani sasa itafungwa. Unajua sikuwa na inhaler, unaona? Nilikuwa naona ni kama itamfunga kifua. Kumfanya hivyo, venye alikuwa anataka lips yangu na yeye ipatane tu hivyo, nilisikia tu venye ziliachana tu hivi kama movie na nika sense huyu dem amekufa. Nilitoka na mbio, nilikuwa nadhani naweza saidiwa nikienda, nilikuwa naishi Shapu hizo enzi. Nikakimbia nikaenda kwa hosi ingine inaitwa Samaritan. Nikapigia huyo jamaa mguu magoti chini, nikamwambia kujeni msaidie demu wangu. Demu wangu anakufa. Ule watchman venye alitembea na madharau, kiniambia hatuwezi kusaidia, kiniambia hivyo, nilisikia vibaya. Walikataa, walikataa, nikatoka tena kuambia. Kurudi napata msichana wenyewe venye alidoze, hivyo ndo alidoze. Mimi nilikuwa nadhani nikirudi nitampata bado kwa balcony. Akili yangu ilikuwa inaniambia hivyo. Juu sikuwa naamini, unaona. Nilichanganyikiwa. Na unakumbuka saa hizo ile wallet ndio iko na namba zao za watu wao wa home. Sasa unajua niko dormant, hakuna mahali nitatoa namba, kuna kitu chochote niko nayo yake. Nikarudi, nilikuwa nimekosa namba, namba zilibaki Utawala kwa ile wallet venye nilisahau kwa ile nini. Sasa nikabaki ile nitatoa namba zao watu wapi? Huyu msichana ashakufa hapa kwa nyumba ya watu. Nini wale makuzo wangu wameshastuka, wameamka, wamemshika mkono, wanamuongelesha ile like yeye amedoze, nikaona huyu dem ashadoze, ashakufa, nitafanya nini? Wamekataa kunipeleka kwa polisi. Nikatoka mbio peke yangu na short, nilikuwa na short nyingine.
Nani alikataa kupeleka kwa polisi?
Ah, makuzo zangu walikuwa like wanaogopa ogopa. Nilipata courage nyingine kuanzia siku hadi wa leo, niliingiwa na courage nyingine by the way. Nikasema kuna mtu anaweza nisaidia na huyu dem pia hawezi nisaidia, sasa amenyamaza. Angekuwa juu nilikuwa najua nikiongea na yeye hata mtu hakuwa anaweza niongelesha vibaya. Yeye alikuwa mstrong, alikuwa anaweza kukwambia mambo mmoja na unanyamaza. Sasa nikasema hakuna mtu anaweza nisaidia, ni mimi peke yake na courage niko nayo. Nikaenda kwa mapolisi hapo hivyo kando, nikamwambia demu wangu amekufa. Ilikuwa saa 9 na kitu kama ina na kitu kama 40 ya usiku.
Police station.
Nikamwambia demu wangu amekufa kwa nyumba sahi sahi. Nikamwambia, ukaniambia uko na vitu zake za OC, unampelekanga OC? Nikamwambia eh. Kitu poa ilipata kama kitu kama Wednesday, unajua alikufa Friday. Friday ilikuwa 21st mwezi wa 4. Yeah. Sasa kitu kama Wednesday alikuwa ameenda OC. Yeah. Sasa nikakumbuka yule nilimwambia aende OC Wednesday. Wakaniambia na wanataka hiyo kitabu ya OC. Ikabidi nikimbia hadi kwa nyumba. Ndio nikaitafuta. Bado unajua imelala tu hapo. Unapata kana ashaanza kuchange. Lips yake ishaanza kuwa black like. Nikachukua mbio mbio nikaa nimerudi kwa polisi. Kwenda kwa nikawapea wakaandika, wakaniandikia OB, wakaniambia hawezi nisaidia. Niende tena kwa police station nyingine Kinyago. Sasa kuenda hivi kuangalia nyuma ile kitabu ndo napata kama huyo dem aliandika kila kitu, namba ya watu wao. Immediately nikapata namba ya brother yake hapo, nikampigia. Nikamwambia sister yako ametuacha. Na nikakata simu. Akaanza kulia, after akaanza kulia nikakata simu, nikaenda sasa kwa police station wa pili huo Kinyago. Nikafika tena wakaniambia nirudi 6 asubuhi. Wakaniambia hawezi nisaidia. Nikafika wakaniambia, wakanipointia madam ako in charge kama huko chini. Nikaenda nikampata kwa gari. Nikamwambia demu wangu amekufa kwa nyumba. Nisaidieni kama mnaweza nipea gari nimpeleke OC. Siwezi fanya kitu.
Mochari.
Akaniambia we kuja 6 asubuhi ndo nani atakuwa anaitwaje? Huyu in charge wao mkubwa OCS atakuwa. Nikarudi kana wazo. Unajua hiyo sana nimetumia nduthi, nimetumia do, hiyo do yote nilikuwa nayo, sasa nimebaki sasa sina do. Nikaenda nikatulia, naogopa hata kufika kwa nyumba. Juu naogopa kuona hiyo body. Nikaenda nikakaa kwa balcony, nikatulia, watu wakaanza kujaa. Nikarudi tena, nikarudi saa hiyo saa 1.
Cousins zako all that time walikuwa wapi?
Walikuwa tu, they didn't help me. Na nikaenda nikaambia mam, sasa anti yangu mwingine pia alikuwa hapo. Wako nipeleka kushughulikia kila kitu. Nilikuwa nafanya hizo vitu peke yangu niseme. Nikarudi mbio tena kwa Kinyago sasa saa 1 nikarudi nikapata OCS, wakanika parking, wakakataa kunipea gari. Wako tu hapo tu hapo wamekataa, nikamwambia kila kitu. Ndo sasa marela wangu sasa wakaanza kukuja, kaanza kunipigia, uko wapi, uko wapi? Ndo nilikuwa nayo hizo enzi. Unajua sasa nikaitengeneza, niseme nilitengenezwa free. Niliambia tu fundi mimi sina do lakini demu wangu amekufa. Nisaidie nitengenezee hii simu, akanitengenezea motherboard free. Sasa hapo ndo nikaanza kupigiwa sasa. Nikapigiwa, wakakuja Kinyago. Tulipewa gari nikampeleka mchari. Nilisuggest kumpeleka Mama Lucy, ilikuwa karibu na Dando. Ndo watu wengi wakue juu alikuwa anauzanga Jogoo Road. So watu wengi wangepata time ya kuenda kumuona.
Venye walikuwa wanataka. 2 weeks bili kalikuja kitu kama 10K 500. Nilisaidiwa na mabeste plus watu wao walinisaidia, kila kitu ilikufanyika poa hadi watu wakuamini. Yeah, kuna siwezi sema niliachwa, kila mtu alinisaidia. Yeah, mabeste, watu wa kwao, watu wa kwetu, tukajiandaa tukaenda. Mi actually niliacha siku tulikuwa naenda mi siku travel hiyo siku, niliacha, nilitoa body nika wrap hadi mimi ndo nifunga huko juu seme. Then I talked to her, yeah, like spiritually nilimwambia asisumbue, like aende tu in peace. I talked to her juu mimi niliambiwa nisiende na hiyo gari, niende usiku. Sasa nikaacha nikapea sister.
Kwa nini? Nani alikwambia?
So, nilikuwa na advices wengi hizo enzi hadi watu wakubwa.
Tradition.
Yeah, hadi watu wakubwa. Sawa, ndo alikuwa nini ndo nisi mess up kwa life yangu inakuja kama saa hizi niseme. Yeah.
Hizo ni traditions.
Yeah. Walienda na sister yangu, niliacha sister yangu akaenda na maanti zangu wakubwa wawili Ya watatu.
Alizikwa kwao?
Ilibidi azikwe kwao. Dada hakuwa anataka azikwe kwetu juu ya vitu stori za land. Si alikufa Friday, tukaagree Sunday. Sunday watu wao walikuja actually kwetu Dando, watu wao walifika, watu wengi, tukaagree tukasema matanga iko 2 week, tukasema watazikwa huko kwao. Au pia walikuja like wako wanakuja na ubaya, walikuwa wanataka si tu tuambie plan zetu ya kama tutaki kuzika sister yao, tuachie sister yao pia. Yeah. Saa ilikuwa hivyo.
Na mbona unasema watu wengi wanafikiria ulikuwa na anything to do na hiyo death?
Juu unajua wako wanaishi na relative wao sana, ni kama venye actually hiyo kitu inafanyika kwa hii life yetu ya Afrika. Kila boma iko tu na issue zake na kila boma watu wanakaa kama wana dismiss, marudi tu kwa matanga. Sasa hiyo ndio kitu kilikuwa kinafanyika huko kwao, ni kama alipotelea ama relative yao, wakakaa wakakaa wakajua ati yeye alikuwa anaishi huko nini Makongeni, hizo enzi akiishi peke yake, nikimtongoza ndo tukaishi naye. Sasa walikuwa wanajua naishi huko, yeye wakastukia tu, kumbe huyu msichana alishaoleka hadi ashakufa. Lea sasa ndio ilifanya ukakuwa 50-50 na mimi. Sikumfanyia kitu mbaya na mi hata sikuwahi mpiga. Ya tuliishi na upendo na tuliishi na plan poa. Juu I swear to God mimi tulikuwa tunafaa tufungue naye hoteli.
Na relationship yako na familia ya mdem after kumzika ilikuwaje?
Imekuwa napigianga brother yake ananipenda, brother yake mdogo ananipenda, her mom loves me, they really love me so much and na plan, niko na plans now, siwezi sija abandon actually, ni yenye hata hao wajui, but hao walichukua, waliona huyu kijana venye ni mdogo huyu atatusahau, lakini mimi sitawasahau na nataka kuapprove huo dem aku choose guy mbaya kwa life yake, unaona. Hizo zilipangwa zifanyike, lakini mimi yale alinifanyia lazima nirudishe, nitarudisha hata kama yupo, yeah, lazima nitawasaidia sana sana sana, na hao ndo bado wananipeanga stress. Hiyo family na family yetu ndo hunipea. I do work to help them in future, yeah, to transform their life. Saizi na nimeheal, vitu zangu zinaendelea, nimechange, naenda church. Okay, mimi sasa unaweza nifuata TikTok @dramaboy.com, Facebook at breezy breezy, IG dramaboy.com, yeah. Dramaboy Chris IG, yeah. Na niko available study hapo Jogoo Road. Destination yangu ni Nairobi hapo study, Kaloleni stage. Ukifika unauliza tu Chris, utatupata. Tunafanya kazi ambayo tunafanya fiti. Saizi hiyo ndo kazi na hustle, nikisubiri life yangu ichange, yeah.
That was our story today. Kindly share, subscribe, and hit the notification bell so that every time we post a new video, you'll get to be notified. I was your host, Virginia Wambui. See you in the next episode.